Nikiwauliza ilikuwaje, wanaambia kama alikuwa tumesimama naye hapa tutazungumza naye mambo yetu. Sasa wakaja watu, gari ikaja, gari nyeusi, lakini hatukujua ni gari gani. Gari nyeusi, mwingine akasema ilikuwa Subaru nyeusi. Ndo ikaja hapa chini ya miguu, wakatuuliza majina, wakamuuliza na yeye, we ni Mwinyi? Yule akamwambia yeye ni mimi. Kwani kuna nini? Akamwambia you are under arrest. Huku wale wamesema wameshika pingu na wameshika pistol, kila mtu ameshika pistol yake. Akamwambia wale vijana hakuna kufanya kitu chochote hapa. Mtu akikimbia mtaona. Hakuna mtu alikimbia wala mume wangu hakushindana, wakamchukua wakamtia kwa gari ndo wakaenda naye. Tangu jana tunamtafuta, tangu hiyo siku tumezunguka polisi zote zote, tumeulizia, kuna family Kilifi, watu wote wameulizia, lakini hakuna hata polisi moja wasema hawajaripotiwa mtu kama huo. Sasa serikali, naomba serikali msaidie, kama ni nyinyi mmemchukua tujue, kila mtu yuko na haki, yule ni binadamu, hakuna alo kamili. Mimi nitasema pengine hana makosa, lakini kumbe ana makosa. Kila mtu ana mapungufu yake. Sasa naomba serikali, kama kweli nyinyi mmemchukua, basi naomba mtujulishe sisi tuweze kujua, maanake pia sisi ni haki yetu kujua mtu yoyote, mtu alipo, hata kama ni mbaya ni wako, ni mzuri ni wako. Sasa tunaomba serikali tujue, na kama sio nyinyi mliomchukua serikali, basi tusaidieni. Serikali tusaidieni, twawaomba mtusaidie, maanake mimi niko na watoto, niko na watoto watano. Watoto watano, mtoto wangu sasa hivi mpaka ananiambia jana, mama mimi nitafanya vipi mtihani? Mmoja yuko anafanya KCPE hiyo March na mwingine anafanya KCSE. Sasa nawaomba mnisaidie serikali.
Mtoto wake wa kwanza, niko na 19 years. I'm a candidate, a form 4 candidate. This thing is affecting us. Niko na my brother ako class 8. We are expecting to sit for our examination. Sasa sisi, how will we concentrate? Have not been to school since Monday. Hakuna mahali twaenda, tuko tu nyumbani, tunalia, hakuna kitu tunakula. It's affecting us, it's affecting my brother. It's not just a father to me, it's also my friend, my life, my everything. Please, I plead you to help us.
Mimi pia nilipopata hizo habari kuwa ameshikwa, nilishtuka sana. Ndugu yangu hana shida na mtu wala hateti na mtu wala hakwarizani na mtu. Yeye ana biashara zake za kutukua mawe na michanga akiuza na scrap. Hajanyang'anya mtu, hajadhulumu mtu. Huwa sometimes yatusaidia hata msikitini. Kuna maulidi kesho kutwa, mchango wake hatujauona. Nasikitika kumkosa brother yangu. Naomba serikali itushughulikie, itusaidie. Kama amefanya makosa apelekwe kotini ahukumiwe, tujue.
Kama tulivyoweza kusikia familia, kilio chao kikuu ni kwamba mtoto wao, iwapo kuna lolote lile limeweza kuendekeza yeye kuweza kushikwa na kuweza kuchukuliwa kimabavu, basi apelekwe polisi, apelekwe kotini, haki itendeke na procedure kisawasawa ifuatwe. Mwinyi ni baba wa watoto watano, ni mume, ni mtoto wa kiume ambaye kuna familia inamtegemea. Kama shirika la kutetea haki za kibinadamu tumechoka na kuweza kudocument hivi visa vya watu kupotezwa kimabavu. Hiki ni kisa cha 91 mbali na wale 30 ambao wameweza kupatikana. Katika wale wote ambao wamechukuliwa na wale ambao hawajapatikana kufikia hivi sasa ni 61. Mbali ya wale 30 ambao walichukuliwa wakaweza kuregeshwa. This is way too much. Hii ni imezidi kupita mpaka. Katika mwaka mmoja peke yake kupoteza watu 61. Hiyo ina maana katika kila mwezi tunapoteza watu wasiopungua watano.
Na hii iko katika arena ya under leadership ya Uhuru Kenyatta. Wewe as the president ambaye umelead kwa 2 consecutive terms, unakubali vipi wananchi wako ambao mnawategemea next year wapigie kura waweze kupotezwa katika hali ya utatanishi? Kwa hivyo hivi ni visa ambavyo tumechoka, na kama shirika la kutetea haki za kibinadamu tunaanza kufanya kazi na international bodies kuhakikisha hivi visa vinaweza kuripotiwa katika the international court, because hatuwezi kuendelea kuishi katika aina hii. Hawa watoto tunawaelekeza wafanye nini? Hawa watoto watakapoamka kesho wanawaambia kwamba mimi ni kama candidate siwezi kuendelea na masomo. So after that tunasemaje? Vijana wa pwani hawataki kusoma, hawataki kuendelea na masomo iwapo akili zao haziwezi concentrate na masomo. Kwa hivyo whoever ambaye yuko behind this, tunaomba pale popote Mwinyi amepelekwa achukuliwe apelekwe korokoroni kama ana makosa, na lao hana makosa ni mistaken identity, then aregeshwe kwa familia yake. Kwa hivyo kama shirika la kutetea haki za binadamu, iwapo Mwinyi hatarudishwa kwa ule muda unaofaa, then Haki Afrika wataandaa mass demonstration kuhakikisha kuwa haya madhila yameweza kuangaziwa.